Bana, leo watu wengi wamempongeza sana Tanasha Donna, na of course kama unakumbuka vizuri zamani pale 2018 19 pale Zari alikuwa anaambiwa na anatumiwa meseji nyingi sana wa Tanzania pamoja na Mange Kimambi. Alishawahi kumwambia Zari kwamba jitahidi sana watoto hawa usipendelee kuwapa pipi, kwa sababu angalia sasa hivi watoto hawa hawana meno vizuri. Na kuna baadhi ya maneno ambayo Mange alitumia pale, akaanza kuwaita watoto wa Zari vibogoyo na vitu kama hivyo. Hiyo yote kutokana na lifestyle ambayo Zari aliwazoesha watoto wake, na mara kwa mara inasemekana kwamba watoto hawa walikuwa wanapendelea vyakula vya sukari kali sana na vitu kama hivyo. Ndio maana hadi sasa hivi ukimtazama vizuri Nillan na Tiffah ni kama meno yao hayajakaa vizuri sana. Sasa leo Tanasha Donna amepewa pongezi na Watanzania baada tu ya kumuonesha Naseeb Junior. Naseeb Junior kiukweli kabisa hajaonekana muda mrefu sana, hadi sasa hivi ni kama miezi miwili mitatu alikuwa hajaonekana kabisa kwa Watanzania. Na jana hapo kuna video moja ambayo Tanasha Donna ameipost ikiwa Belgium, ambapo sasa hivi ameenda kumsalimia mama yake mzazi kule, hivyo ameenda yeye pamoja na Naseeb Junior. Na kuna hii hapa video inamuonesha Naseeb Junior akiwa na Tanasha Donna. Ukitazama vizuri kabisa namna na muonekano ambao Naseeb Junior ameonekana nao hapa, utagundua kwamba Tanasha Donna amemlea mtoto huyu katika malezi mazuri kabisa na anajali vizuri kabisa swala zima la afya ya meno. Na hapa ndipo ambapo Watanzania wanasema hapa Tanasha Donna umejitahidi sana kukuza, lakini itabidi ujitahidi vitu viwili vitatu. Unajua, ukimfuatilia vizuri kabisa Naseeb Junior, ni mara chache sana utamkuta Naseeb Junior hatumii simu. Mara nyingi sana Naseeb Junior anakuwa anatumia simu, na watu wengi wanasema hapa Tanasha Donna itabidi uanze kumzuia kidogo mtoto huyu ili asiwe addicted sana na simu, kwa sababu mara kwa mara anacheza game na vitu kama hivyo. Na kuna video mbalimbali, hata Diamond Platnumz alishawahi kusema siku moja kwamba mtoto wake mara nyingi sana anakuwa na enjoy akiwa anatumia simu, na Watanzania wanasema kwenye swala hili Tanasha Donna itabidi ufanye juu chini uweze ukamkataza mtoto wako asipendelee sana kutumia simu, au itabidi umpangie muda maalum kabisa na vitu kama hivyo. Na hayo ndio maneno ambayo watu wengi wamemshauri Tanasha Donna. Lakini pia jambo lingine ukiachana tu na kumpongeza Tanasha Donna, lakini pia wanamshauri kwamba Tanasha Donna itabidi ufanye juu chini mtoto huyu aanze kushinda na watoto wenzake, aanze kucheza na kuongea vizuri, kwa sababu ukitazama video nyingi sana za Naseeb Junior ni kama bado ni mvivu kuongea, ni mtu ambaye haongei mara kwa mara. Hivyo Tanzania wanasema mtoto huyu itabidi umchanganye aweze kushinda na watoto wengi mtaani na vitu kama hivyo, ili aweze kuwa mzuri kabisa kuongea, kwa sababu muda mwingi anashinda na watu wakubwa, hivyo inakuwa ni ngumu sana kujifunza kuongea kama hashindi na watoto wa mtaani na marafiki zake na vitu kama hivyo. Basi hapo chini utaandika komenti yako kuhusiana na jambo hili ambalo Tanzania na mashabiki mbalimbali wa Tanasha Donna wamekuwa wakimshauri sana Tanasha Donna. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu. Asante sana.